Guys, I'm single. Niwaimbie, niende studio niimbe I'm single. Has my dad come through? Yes, guys. We are in good terms with my dad. Hey, ni flat kweli guys, ama lazima to breathe in? Celibacy is the best thing you can ever practice. Bond yangu na huyo kijana, sikujua ati mwanaume anaweza kupenda ya ukweli ni mtoto wako. Nime experience both, but a man who will love you truly is your son. Hi guys, it's your girl Ruth K here and welcome back to my channel. If you're new here, umelearn to the right channel because huku tunasemanga ni home of positive vibes. To my everyday subscribers, I love you guys so much. To my new subscribers, mwenye umeland kwa hii channel, karibu sana, uko kwenyewe, uko kwenyewe. So guys, welcome to my channel. Welcome to this vlog. Niliuliza question and answer Instagram. Mliamua muniue na maswali. Nilikuwa na scroll tu scroll scroll more than 1,000 questions. Nikajua he, nimekawia guys kuambia mniulize swali, kumbe mlikuwa na mengi moyoni. Anyway guys, I'm here for the answers ya question and answer. This video ni ya kujibu Q&A. Yeah, guys, maswali ni mingi but nitajibu kulingana venye nitaweza. Siwezi promise nitajibu hizo ma 12 1000 plus questions, but I'll try and answer most of your questions. So guys, welcome to this channel. Najua nimepotea kiasi, si sana. Najua mmenimiss hizi maeneo, but a girl is back. A girl is back. So let's do this. Acha tuanze na question one. Maswali zenyu ni moto moto, but tutazijibu. So stay tuned upate majibu zenye mliuliza na huko. So question one.
How are you?
How am I? Guys, I'm doing okay. Siwezi sema I'm not fine because I'm fine. Mwenye aliuliza, thank you for checking up on me. Na watu wengi mmeniuliza how are you, how are you coping up, how are you doing, how are you doing mentally? Guys, I'm okay. And thank you for checking up on me. Unajua siku hizi tu ndio upate mtu anakuuliza, "Eh, bro uko aje? Sis uko aje?" Si rahisi by the way. Mtu anakuuliza uko aje. Wachana ile yenye tunajibu ah, niko poa na inaisha. Uh-uh. Mtu anakuuliza uko aje na ana take time yako kuji-explain kwake venye uko. That person is very important to you. Asanteni for checking up on me. Na nyi mko aje guys? Let me ask you, how are you guys doing? Because hii maisha siku hizi, we, people are going through a lot. But ukiona una go through a lot sana, find someone to talk to, someone to share. Usijiwekee vitu sana. I'm okay guys. Question next.
Have you gone for therapy?
Have I gone for therapy? Guys, sijamaliza hata my therapy sessions. Nimebakisha ka session kamoja hivi mbili. Yes, I went for therapy and it has really helped. Unajua ile ya sometimes uko overwhelmed. Una feel uproject but you can't project. Una feel you want someone to talk to. Huwezi ongea na anyone, especially ukikuwa in a, like in when ni public figure. You can't talk to anyone because you don't know who is recording you, you don't know who is doing what, like huwezi jua. So inakuanga tricky. Niongee na nani? Niongee na mom? Hapana. Nikiongea na mom nitampea more stress. Niongee na beshte yangu? Hai, huyu beshte naye anaweza enda ambie mwingine, he, Ruth aliniambia hivi na hivi na usiambie mtu. Ule mwenye aliambia asiambie mtu pia aende aseme Ruth aliniambia na usiambie mtu. Sijui kama mna relate hii story na usiambie mtu. Unapatanga story yako huko, ule pia aliambiwa na usiambie mtu. So I went for therapy na it was the best decision I made. Juu najua hao wasee wako very professional. Like ni watu wako hapo to listen to you. Unajisikia uonge, go talk, cry, open up. They are there to listen to you na they won't judge. Sidhani kuna mtu ashaenda therapy na akakuwa judged cause wanakusikiza. Aya, wanakuuliza okay, situation ni hii. Like utaongea tu vizuri, utaongea hadi you feel like my heart is relieved at some point. So therapy helps. Hata kama unalipa, but it's worth the payment. Those sessions are worth it. Juu sometimes mtu huwa ana feel unasikia upasuke, unasikia ublow up, but sasa utafanya aje? Ushaifika ile point ya nafaa kufanya aje, you see? So I went for therapy na imenisaidia sana sana sana. But one thing I've learned guys, as much as watu huenda for therapy, bado it comes back to you. Umeenda umeongea, umeongeleshwa, but ni wewe ndio uko na ile kadi ya kuamua, ah, sawa, ni mimi, let me accept the situation venye iko.
Acha tu nikubali. Nini na hii ilifanyika, sawa, nimekubali. Kama ni mimi nilikosea, nimejisamea. Like unaonanga ile "let me forgive myself for doing blah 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 and let me move on." So it comes back to you. Jisamee, accept situation, move on, choose yourself. That's the hiyo ndio kitu tunafaa kuambia, unajichagua tu. Sawa, if I don't have to be happy for myself, who will be happy for me? If I'm not okay for myself, who will be okay for me? You see? So apart from hizo matherapy, ni wewe tu amua, accept tu situation, amua tu, ah, life lazima isonge. Next question.
How is Calvin?
How is Calvin? Ah, he's doing so nice. Mwenye umetuliza, we are doing okay. He's growing. Naona mna complain. Kuna maswali ziko hapo ati hey, tuletee Calvo. Tumemiss Calvo. I'll try. Sitaki akuekue huku sana, but nitakuwa na balance. Anakuja kidogo, anapotea. But he's doing so good. He's growing. We are growing. We are happy. Hey, bond yangu na huyo kijana. Sikujua ati mwanaume anaweza kupenda ya ukweli ni mtoto wako. Nime experience both, but a man who will love you truly is your son. Fellow moms, ni ukweli mna relate ama? Cause me, I just felt like, hey, I needed true love. I needed someone mwenye akini hug, anani hug genuinely. So this is my son, kanani hug, mommy, hi. Like una feel, hey, hii ni genuine hi. Si yenye mtu anakwambia hi, kumbe anakufanyia hivi nyuma nyuma na uoni. So he's doing so nice. We're cruising on nicely. Tuko almost 2 years, tuko 1 year, ni 7 months, 7, hatujafika 8 months. Tuko tu hapo, we, but toddler face. Tunang'ang'ana. Next question.
Will you ever fall in love again?
Will I ever fall in love again? Why not, guys? Why not? Nilijibu hii story Instagram stories yangu. Hey, my DM was full. Guys, pole pole, pole pole. Sikusema ni sahi. Sikusema ni sahi, but I'll just fall in love again. Nikisha feel I'm ready. Sahi I'm 5 months celibate. Niliamua tu ni practice celibacy, but celibacy is a good thing. It has been 5 months. Nimeamua tu nikuwe tu holy, ni think straight, ni plan future yangu tu polepole vizuri, mimi na Mungu wangu, but it's a nice thing. Kitu mimi hufanya siku hizi tu ni kuomba, niambie God, nataka unifanyie hii. Ni work hard towards kitu nataka kufanya. Na mambo inasonga, mambo inasonga tu vizuri, but celibacy is the best thing you can ever practice. 5 months, I'm doing good. I'm a proud girl. I'm proud of myself. Si rahisi guys. Si rahisi, but unajitolea tu for the sake of you, for the sake of like a good future that you want. Uthink straight, upange tu mambo yako, but it's a good thing. Falling in love again, I will. Na I'm praying so hard. Hii hata nitaenda maombi ya kufunga na kufungua. I'm praying so hard. Next time I fall in love, nataka ku fall in love na someone mwenye ananipenda ya like just hey, sijui nitaiweka aje. But I'm just praying so hard ni fall in love with the right person. Because one thing nililearn, unaweza kuwa unapendana na mtu like genuinely, wewe unampenda genuinely, but behind your back huyu mtu hakupendi acha ukweli. So that's my prayer. Aki, inaenda fast and pray, but si sahi, miaka zingine zingine zenye zinakam. But I'll give love a chance, of course, and my hope is ni fall in love na the right person, because I believe as much as labda ulikuwa kwa relationship ika fall up, ika fall vibaya, si kila mwanaume ni mbaya. I still believe there are good men out there. So siwezi judge all men with one man, you see? I still believe there is true love. There are good men out there. Yeah, there are good men out there. So nitajaribu guys, nitajaribu. Next question.
You look happier than before. What's the secret?
Okay, I look happier than before. The secret is kujipenda guys. Kujipenda. Tujipende. Ukijipenda uachie vitu zote God. Like, acha niwaambie, mi time nilifika mwisho, my prayer was, God, just take control. Mi nimechoka, mi sijui nifanye nini, but just take control. That was my prayer for like 2 weeks. Mi sikuanga na maombi mrefu, nilikuanga tu ile ya God, unajua venye niko, unajua vitu nafikiria, unajua venye na feel. My prayer is just take control, guide me in the right path, connect me with the right people. Like, nimekuachia tu God, ni wewe unajua nafaa kuenda wapi na nafaa kukaa aje. That was my secret. Ukifeel tu umefika mwisho, wewe achia tu God kila kitu. Na after hapo Like jipende. Kujipenda naye ni constant. Kitu moja nimerealize na sisi women, sometimes we tend to forget to love ourselves and take care of ourselves. For example, acha niongee as if niko class nafunza. For example, guys, okay, you are in a relationship, maybe you are in marriage, uko hapo na husband, uko hapo na mtoi, or maybe kids. Sisi kama wamama ama sisi kama women, like huwa tunajisahau. Ah, let me take care of my husband. Amevaa aje leo? Amekula vizuri? Amelala vizuri? Amepumua? Haya, my kids, watoto wangu wamekula, wamesafisha, wako sawa, wamevaa aje, wako. But wewe mwenyewe ushaikaa chini ukajiuliza, as much as I'm taking care of my, like, the people around me, what about myself? Am I okay? Am I okay mentally? Nakaa aje? Like my physical appearance iko aje? 'Cause we mi sometimes nilikuanga nakaa hivi hadi unaweza shangaa, eh, mbona unakaa kama mwenda wazimu? Nimejisahau hata kujitengeneza nywele, niko tu nimejisahau hata ku like tunajisahau. So just prioritize yourself in all situations. Always prioritize yourself. Take a time to, okay, I'm taking care of my mom, I'm taking care of my siblings, what about myself? Mamako ameng'ara, sistako anakaa vizuri, watoto wako wako sawa, but usijisahau. Kitu nimejua ni usijisahau. We, mi sahii najiprioritize. Nywele yangu inakaaje? Iko sawa? Ah, hebu ni book salon. Naweza kaa mkusonga nywele? Ah, iko sawa. I'm going somewhere. Nakaaje? Nguo ni za Eastleigh kweli? Ah, za Eastleigh zi. Nguo ziko aje? Let me get myself a nice dress and take myself out for dinner. Nikae tu pia mi nikule ambience. Ukikaa hivi saa zingine ati oh, someone take care of you, oh, utangoja sana. So sometimes ukiona mtu anafaa kukupeleka mahali akupeleki, wewe tafuta kapesa tu kiasi, si ati uende tena na budget. Kapesa tu kiasi, look good, take yourself out, pigia hata mwili shukurani. Hizi mwili nayo ina overwork sometimes. Wewe ina overwork, so usisahau kujipigia shukurani, utakaa tu vizuri, hata mtu atanotice she looks happier than before. That's the secret, guys. Next question.
Are you still teaching?
Am I still teaching? Guys, I'm a teacher. I started teaching for 4 years. Hata kama nakujanga hapa, oh, Mama Calvo, kizungu yako. Hiyo kizungu achaneni tunayo. Hiyo kizungu ni ya mafans. Ukinipata na kwa whiteboard na marker pen, guys, I'm a serious teacher. So huwa nafunza, but naweza sema lessons zangu ni chache. Shule nafunza sahii. Nimeona watu wengi pia mmeniuliza unafunza shule gani. For privacy purposes, guys, siwezi sema nafunza shule fulani. But watu mimi nawafunza, najua pia mnasemanga, hey, Ruth K is my teacher, Ruth K is my. Kaa nishai kufunza ama kaa nishai funza anyone around you, comment. Watakwambia when it comes to teaching, I don't joke, eh? I don't joke. Nafunza guys, niko na 6 lessons. I think ni 6, 7 lessons in a week. So hiyo hata ni reason nyingine ya how hizo lessons like zinafanya zikuwe easy for me to balance between teaching na content creation, let's say. Juu ningekuwa na like 3 lessons a day, singekuwa na time ya content creation, but it makes it easy for me to balance between teaching, content creation. The goal is to chase the bag. Nafunza by the way, na kuna time sikuwa nafunza, my parents were mad. Wazazi, nyinyi mnatupelekanga mbio. After campus, like after graduating, mi nilifunza like full time job ya teaching for a year, I think, before nishike ball. 1 year nilikuwa nafunza like full time. Nilikuwa nafunza hadi nilikuwa naishi teachers quarters. So after that venye nilipata ball nikawacha kufunza. My parents were mad. Unarudi kufunza lini? Like unajua mzazi anaona nimesomesha mtoto university 4 years. Eh? Hiyo ni school fees mingi sana. Alafu mtoto mwenyewe afanyi kazi nilimsomesha. So nafunza guys, but apart from pressure ya mzazi, ile ni, mbona nilikusomesha hii haufanyi, I just love love teaching. Mi hufanya kitu mi napenda. So I love teaching, I love content creation. That's why I'm trying to balance. Watu wa YouTube msione ati nimewatupa guys. Ni venye unajua YouTube it takes a lot of time, a lot of energy, a lot of planning. So kushoot YouTube si easy ka kushoot reel ya Instagram ama Facebook ama TikTok.
That's why nime hold on kidogo, but nitajikaza, nitakuwa nawapea like two videos a week. Hapo vipi? Ama three? Mnaweza niambia nikuwe na drop how many videos a week. I'll try to balance for you guys. Next question.
What's the secret behind your flat tummy?
Hey, ni flat kweli guys, ama lazima to breathe in? Anyway, aki lately ndo nimefeel body is tea. Mlikonga tu mnanichocha comment section, body is tea, body is giving, but personally nilikuwa naona, hey guys, mnanichocha we, ni tea kweli ama ni sturungi? But the secret is, mi naweza sema working out, hiyo ni number one. Dieting number two. Alafu kama ka jeans kakwenu kidogo ni ya flat tummy, hiyo naye ni a top up. Kitu mi naweza sema jeans pia inachangia changia kiasi, si sana. Najua mnatuchomeanga watu wa mlima na shape yetu, we nisisikie mnaongea tena. Kitu naweza sema ya kwanza ni working out. Like working out is the sawa, kuna shortcuts, kuna hizo ma sijui ni liposuction, mi sizielewi. Kuna hizo ma liposuction, kuna sijui Ozempic nini nini. Sawa, people tend to choose what they want ama kitu wanapenda, but kitu mi naweza wa advise, exercise guys, just work out. Unajua aya siwezi, anyway, vitu work differently kwa watu different. Me I gave birth through normal birth process. After nimejifungua, mamangu alikuwa kwa hosi, alinifunga tumbo same same time. Like my mom doesn't joke. Ikikuja kuharibu shape nini, ah ah. Mi hadi nilikuwa namwambia mama, unanikaza aki mgongo itaniuma. Alikuwa ah ah, hebu tu maintain tu ka shape. Ka shape naye tusikaache tumbo ianguke. So after nimejifungua, si ati nilianza next week, nikikuwa hosi. Nilikuwa na dera ama ni leso, madhe akanifunga akakaza. Na ni 24 hours, si ati unafunga mchana usiku umewacha. If, hey, si for the weak guys, but ukifikiria kitu unataka unasema tu ah, let me sacrifice na ngoja outcome. Na right now I'm enjoying. Na enjoy ka outcome, nasema ile kitambi nilikuwa nayo imeisha, sasa ni ka flat tummy hata nisipo breathe in sana. So kama ulijifungua normal, unaweza anza hiyo story na kufunga tumbo. Kama we ni CS mom, najua hiyo ka wound, so huwezi funga, like watu wa CS na hii yetu iwezi kuwa same. So I feel like for CS moms unaweza kaa tu sijui ni 6 months ama ni period gani, and then uanze kufunga tumbo, but ni wewe unajijua, usiaffect pia wound. Then after hiyo kufunga tumbo, exercise, kimbia tu hata kazoezi ka jioni, ukiweza hizo ma squats fanya, ukiweza push ups fanya, skipping the rope is the easiest. Chukua tu kamba, sema leo naanza na 20, sha sha sha, una jump 20, kesho 30, 50, hivyo pole pole. Of all these things guys, dieting. I used to eat one meal a day, but hii story ya one meal a day nilianza after my baby ameanza kula food. Juu unajua pia ukibreastfeed, oh, sound yangu iko sawa. Juu unajua pia ukibreastfeed huwezi jiweka kwa njaa ati juu ya shape ama juu ya flat tummy na mtoi hana enough milk. So nilikaanga mtoi wangu akafika 7 8 months ndo nikaanza sasa story na ku diet. Dieting is not for the weak. Let me tell you guys. Dieting unakula one meal in a day. Mi nilikuwa nakula only dinner. Ama una choose kama ni breakfast. Meal moja in a day. Na hiyo meal pia haifai kuwa junk food. Si machipo, sijui si manini. A lot of protein, less carbohydrates na vitamins kwa wingi. You see? Si rahisi, inataka ka strategy. Sijui niwaundie video tu ya hii story juu ni refu, ni vitu mingi. Ni vitu mingi. Kama nataka video ya weight loss venye niliachieve my body so far, unaweza comment tu, unaweza fanyia ka video na naweza wekea tu BTS tu zoezi nilikuwa natufanya. Hiyo tutashinda hapa. So let's go to the next question. Next question.
How is motherhood?
Motherhood is the sweetest journey. Acha tu niwaambie. Nilikutana na beshte yangu fulani amegive birth juzi, akaniambia, "Ruth, mbona ulidanganya motherhood is the sweetest journey na silali." Ako kwa newborn phase. Okay, motherhood is the sweetest journey, but pia si rahisi ukianza anza. But huwezi jua, like watoto ni different. Me I know of someone, okay, my baby, mi sikuwa nalala. Mi nili experience sleepless nights na newborn wangu. It was not easy. Mchana Mtoto analala the whole day. Hata hiyo, hey, watu hawezi jua kwa hiyo nyumba kuna mtoi. Ataamka ka breastfeed kalale. Amke tena breastfeed alale. Usiku guys, utaamka umchezeshe, umwimbishe, utembee the whole house. Hey, newborn face, hey, it's not for the weak. But one thing I can tell you guys, it gets easy with time. Mtu akikuwa like 1 month two, labda analialia usiku, anasumbua, uko na sleepless nights. Akienda ka 3 4 anaanza kutulia. Sijui watu wanasemanga ni colic inasumbua mtoi ama sielewi. But huwezi jua, unaweza angukia mtoto tu mcalm mwenye halii mchana, halii usiku. But motherhood is sweet. The more mtoi ana grow, mna bond more. Like, it's just sweet. Try out. But try out when you are ready. Usijaribu kuexperiment motherhood na instincts zako zinakwambia you are not ready. We feel kwanza uko ready for it. In case of anything uko mbele nini nini, just kuwa sure you and your baby mtakuwa sawa. Ehe, next question.
Has your dad come through?
Has my dad come through? Yes guys, we are in good terms with my dad. But one thing, tujai meet since ile scandal. Juu mimi, acha tu nikuwe honest, I'm ashamed kukutana na yeye eye to eye. Cause una feel tu we akiniona na vitu alitumiwa akaona aki. But najua tu we are good, tunaongeanga kwa simu, tuna chat, uko aje? But tutameet tu, but so long as you are talking, I know we are in good terms. And as a parent mi najua alielewa. Cause kitu aliniambia ni ile ya vitu zingine haujakosea juu ni fault yako, ni fault ya mtu mwingine, labda mtu mwenye, you see. So I thank God he ali understand na we are good. Next question.
Did you get your silver button for hitting 100 subscribers only?
Yes guys, I have my silver button. Ni venye sijaionyesha, sijai kuwa nayo kwa video. But niko nayo. Unaweza video nili celebrate haiko. Nitawatafutia kapicha. Nitapost hapo kwa post za YouTube nikikuwa na silver button, but I have niko nayo ya 100,000 subscribers. Asanteni guys, bila nyinyi hatungekuwa na silver button. Ndio maana nawapenda, eh? Nawapendanga sana. So road to 200,000 subscribers. Make sure you subscribe. Next question.
Hey my love, any family planning?
Hey, family planning guys niliacha kitambo. Family planning niliacha. Sasa aya, I'm celibate. Family planning ya? Na plan nini? I'm not under any family planning at the moment, but watu mko kwa relationship, maybe kwa watu mko kwa relationship, it's always good. Usimess, enda na family planning, upange hii maneno, upange hii maisha. But I'm celibate guys. It has been ni 4 ama 5 months of celibacy and it's the best thing I chose. Sometimes tu ni poa kujiacha tu, like kuavoid mambo mingi, unakaa tu holy. Wewe tu na Mungu wako, unapanga life yako, una pray life yako. But one thing about celibacy, like inakusaidia you think straight. Juu sometimes ukikuwa na hizi mambo zingine zingine mingi mingi za kando, you can't think straight. But it's the best thing. 5 months of celibacy, a girl is happy, a girl is proud of herself. Eish. Hey. Next question.
What does it take to be a brand ambassador?
What does it take to be a brand ambassador? Guys, I feel like I should do another video of this whole thing. Juu nimeona maswali zingine, hey, mtu anakuaje influencer, YouTube channel, mtu anafaa aje, naweza kupea link ya channel yangu ni tag, ni grow. Especially kama uko na YouTube channel. Mi na feel it's not about kupeana link, ulipie advert ya link, mtu akutag. It's about you guys. You guys, eh? Channel yako una post nini? Like post kitu yenye ita attract audience. Kupostiwa, kutag, kucollab, You as a person una feed mafans na nini? Kama ni kitu interesting, hata bila mtu kuambiwa atakuja tu, channel fulani imepost nini leo, fulani amepost nini leo. So it's always about consistency na tafuta content yenye fans wako watabambika. I'll do a whole video of this thing ya influencing ambassador YouTube channel. Nitaunda video ya kuchanuana na kusoma, like kuchanuana tu, let's see. The last question, maswali ni mingi, maswali nime brush off, let me just be open. Kuna maswali sijajibu.
A lot of questions about co-parenting, a lot of questions about relationship. Is it true you are single? Guys, I'm single. Niwaimbie, niende studio niimbe I'm single. Kama Harmonize ama maswali zingine za what's your relationship, do you believe in forgiveness, nini nini. Kuna maswali tu zenye ukijibu hata wewe unajua italeta maneno mingi. So kuliko story mingi na mnanijua, mtu ananijua anajua mimi sipendi mambo mingi. So it's better to avoid than ku bring in drama season 2 ama ku bring in mambo tu mingi yenye mtu anaweza avoid. So maswali zenyu ni mingi guys. Kuna mtu anauliza, Mama Kalams, umesoma? Guys, I'm a graduate. What are you asking? Guys, nimegraduate. Nilisoma University of Eldoret, University of Eldoret. Kama nilikuwa skuli wako, campus mates, hebu tag hapo. Watu wa Sogomo, eh? Soko yetu ilikuwanga on Monday. Monday ilikuwanga tunaenda soko, tunanunua groceries za whole week, tunanunua hapo to thrift. Eh, manze na miss campus life. Ka uko kampo, enjoy, enjoy kabisa cause watu tulimaliza pia sometimes watu tuna miss kale tu ka lifestyle tu fulani. But I'm a graduate guys. Niligraduate. Si mliona ile video yangu. Msifikiri sijasoma nyinyi. Kuna mtu anauliza, Mama Calvo, have you ever thought of relocating? Guys, I was to relocate. After graduating from campus, plan ya wazazi wangu ilikuwa niende majuu niongeze masomo. Mapenzi ikakuja, ball ikakuja, eh? And life like ikatake a different direction. So I've ever thought of relocating? I think I will relocate sometimes. Sijui, but sahi unajua na think twice because I have a son. So but I had plans to relocate. Ilikuwa niende nisome. Mimi nilikuwa nimesema nasoma kabisa hadi nikuwe na PhD. We. Anyway, it's life guys, maswali ni mingi, tukiamua kujibu tutakaa hapa for the next 3 hours. I hope nimejibu maswali like 80% za maswali zenu. Nimetry my best kujibu. Ukifeel kuna kitu sijajibu naweza jibu kwa comment section, so you can still ask your ask kwa comment section. Thank you for watching my video. Thank you for showing love. Thank you for taking your time to listen to me. Nawapenda sana. So let's subscribe, let's hit 200,000 subscribers. Hiyo itakuwa celebration kubwa sana. Team Ruth K na Ruth K lazima tupange ka celebration. Tuone itakuwaje, lazima tukutane, tu catch up, to celebrate 200,000 subscribers. Hiyo si kitu ya kunyima mtu. Kama umewatch video hadi hapa usituibie tena. Click that subscribe button. Alafu another thing guys, I have a new segment that will be starting soon. Cooking on a budget. Guys, I'm so excited for this. Nitaexplainia more in my next episode. So thank you for your time. Thank you for watching. I love you all. See you in my next video. Bye.